E bana, tuko na mwanetu hapa, kipenzi cha Watanzania, lakini pia pacha wa babake, wataalamu wanamuita Pacha Mondi. Bana, Naseeb JR akachafua hali ya hewa, na sasa hivi mimi ninavyozungumza, hii ndiyo video pendwa ambayo ina trend sana kupitia mitandao yetu huko ya kijamii. Nafikiri kwa wale ambao mpo karibu kidogo na Instagram account za Tanasha Donna, mtakuwa mnaelewa kile ambacho kinaendelea baada ya kijana wetu bana kufanya hiki ambacho amekifanya. Lakini kubwa zaidi pia hapa ni juu ya zile comment ambazo zinadondoshwa hapo chini bana. Kuna baadhi ya watu pia wanasema da, mtoto kuja bongo kidogo tu hali imekuwa hivi. Sasa mimi sijajua bana ubongo umehusikaje hapa. Sema utanielewa vizuri tu kwa sababu upo karibu na Hot Chamber. Wanasema mtoto bana hatumwi sigara dukani. Hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Nafikiri kuna namna unaelewa ukiambiwa mwanao asitumwe sigara dukani kwa sababu kuna siku utamkuta kaka nayo chemba alafu anajaribu kuona hivi vitu inakuwaje, ina sound vipi au vipi bwana. So mimi nafikiri hivi ndivyo vitu ambavyo vimejaribu pia kuzungumzwa humo ndani kwenye comment za Watanzania. Huu mfano nitakuelewesha vizuri pia mbele hapo, kwa nini kuna jamaa kaandika maoni ya aina hiyo hapo chini. Kuna drama ambazo amezifanya Naseeb JR kutokea 254, hasa ukizingatia ni mtoto ambaye tulikuwa tumemzoea mpole sana, amepitiliza, yani hanaga kabisa hizi mambo. Hivi tu kwamba anavifanya sasa hivi imekuwa ndio maswali ambayo tunakutana nayo. Of course maswali yamekuwa mengi, watu wanaulizana pia, kwa sababu ni maisha ambayo hajalelewa kihivyo. Hapa juzi nakumbuka Diamond Platnumz alitujuza kwamba amegundua mwanae kuishi sana nchini Kenya kumemharibia lugha hivi, yani lafuzi ambayo anaizungumza hii ni lafuzi kutokea Kenya. Nilisema natamani pia Wakenya mnijuze hii inaitwaje? Ni ina jina na hisi mnaitaje hii cheng, kitu kama hicho bana. Hebu taniandikia pia mnahitaji itaje bana hizi mambo za mambo mbaya, mambo mobu au vipi bwana? Mambo ya kalulu na vitu vingine kama hivyo hapo. So Platnumz alizungumza kwamba mwanae bana, hiyo ni rafuzi ambayo tayari anaona imemharibu hivi, na baadhi ya Watanzania mkasema kama unatamani kuona ana change hizo mambo, si umuoe tu ti wote muishi Bongo, alafu awe anapiga kitu ambacho anakipenda Simba, why not? So bana, baada ya Naseeb kutokea Kenya kuja Tanzania na mamake mzazi wa kuitwa Tanasha, tumeona kinachotokea sasa hivi, wamerudi Kenya. Hasa kuna mabadiliko of course tunayaona kwa kijana wanasema matokeo ya haraka sana ambayo tunayaona sasa hivi ni vile vitu ambavyo anavifanya bana Naseeb sasa hivi. Kwa mfano, hii ni video ambayo inatembea sana kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kuna kituko ambacho amekifanya huyu jamaa, lakini kuna namna alikuwa anajaribu kama kutubenulia mdomo hivi na kutuonyesha meno na nini, kutoa macho kwa ukali bana. Sasa watu wengi pia lawama wanazielekeza umadaleni ama Tandaleni pale kwamba da, mshaleta uswahili wenu mpaka kwa mtoto wetu ambaye alikuwa hana hizi mitikasi baada ya kutoka Bongo na kurudi nchini Kenya. Sema nini, sisi tumeenjoy bana. Kwa mfano mimi nimejikuta nimefurahi tu kuona anafanya hizi vituko, kwa sababu ukifuatilia vizuri wanasema maji hufuata mkondo, lakini nyoka hawezi kuzaa panya. Diamond Platnumz pia ni mtu ambaye anapenda sana drama hizi. Hata ukifuatilia kwenye baadhi ya video zake huwa ana tabia ya kusogelea kamera hivi na kutufanyia hivyo, yani kututolea mimeno ama kututishia na mdomo wake ule ambao watu wengi wanapenda kuzungumzia. Ukitaka kunielewa vizuri kwenye hili pia pita kwenye moja kati ya ngoma ambayo ameifanya yeye na Barnaba Classic, ambayo ilitoka kwenye album ya Barnaba. Kwenye hiyo video ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, kuna sehemu dakika ya ngapi I don't know, nimesahau, lakini kuna pahala unamwona Diamond Platnumz anakuja kwenye kamera anatufanyia kituko kama hiki ambacho amekifanya Naseeb JR Junior. Nafikiri utakuwa unanielewa vizuri kwa hiki ambacho mimi nimekujuza bana. Hebu endelea kuitazama Hot Chamber, lakini pia endelea kuenjoy na kituko cha kijana wetu. Alafu ndugu zangu bana ambao mnadai hizi lawama zije kwa bibi pale Madaleni, kwa kina Esma Platnumz Wifi, mashangazi eti mmetuharibia kijana, mpunguzeni lawama bana. Mtoto anatakiwa kuenjoy like this, na sisi pia tuweze kuenjoy. Hawezi kuwa mpole milele, so kuna time mtu angebadilika, ila nimependa alichokifanya kwa sababu hizi ni tabia pia za mshua wake. As I told you pia kwamba kunaga nyoka ambaye anazaa panya, na Mondi hivi ndivyo alivyoweza kufanya. Mtoto atumwi sigara dukani. Bana, ni kwa maana ya kwamba watoto ni wepesi sana wa kujifunza vitu ambavyo mara nyingi si vizuri kwenye life. Mimi